Rapa Cardi B amejikuta kwenye wakati mgumu baada ya kuweza kufunguliwa kesi ya madai ya haki miliki ambayo inafahamika kama copyright ya kuweza kuposti picha yake mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii. Na hii kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitoka Oktoba mosi, mpiga picha Jawad Eltab amemfikisha Cardi B mahakamani katika mahakama ya wilaya ya New Jersey Marekani, akidai kwamba alikiuka haki zake za ubunifu licha kwamba yeye ndio ambaye alimpiga Cardi B picha, lakini hawakukubaliana kwamba picha hiyo pia ataitumia yeye, na hiyo ndio maana ya haki miliki. Eltab anadai kwamba yeye ndio alipiga picha ya Cardi B akiwa amevalia nguo ya latex rangi ya zambarau katika hafla ya Netflix, na picha hiyo pia ilisajiliwa rasmi katika ofisi ya hakimiliki ya Marekani ambayo ni US Copyright Office. Ilikuwa ni mwaka 2019. Lakini hata hivyo pia mwezi Aprili mwaka 2021 msanii Cardi B pia aliposti picha hiyo hiyo kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, jambo ambalo pia mpiga picha huyo anadai kwamba ilikuwa ni uvunjaji wa haki miliki, kwani hakutoa ruhusa ya picha hiyo pia kuweza kutumika, kwa maana kwamba ni kinyume na makubaliano ambayo walikuwa wameingia. Lakini mpaka sasa hivi timu ya wanasheria ya Cardi B haijatoa tamko rasmi kuhusu kesi hiyo, lakini mashabiki wengi sana mtandaoni wameonekana kushangazwa wakijiuliza kwamba inawezekanaje kweli mtu ashtakiwe kwa kuposti picha yake mwenyewe. Nadhani watu wengi zaidi hawaelewi au hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na haki miliki, na mara nyingi zaidi kwa hawa watu maarufu namna ambavyo kazi zao wamekuwa wakifanya. Kwa mfano hapo kuna vitu viwili, kuna Netflix ambao walikuwa wamemwalika Cardi B kwa ajili ya kazi zao, lakini pia kuna swala la mpiga picha. Sasa kuna kampuni nyingi ziko serious sasa hivi, hususan Marekani, namna ambavyo zimekuwa zikifanya kazi. Wanaweza kukualika kwenye tukio lao, na ukifika pale ukipigwa picha, zile picha zinakuwa sio za kwako, hata kama ni wewe ndio ambaye umepigwa zile picha. Wao ndio wanakuwa na haki miliki ya zile picha na wanakuwa wamesajili kwenye sehemu husika, kwa maana kwamba kwenye zile ofisi za copyright. Kwa hiyo ukitumia ile picha hata kama ni wewe mwenyewe, maanake wewe unaonekana umetumia picha ya watu wengine ambao tayari wameshasajili. Kwa hiyo sasa sijajua kesi hii itaisha vipi kati ya Cardi B na mpiga picha ambaye alipiga picha katika hilo tukio la Netflix. Acha tusubiri tuweze kuona, lakini sisi tupo hapa na tutahakikisha kwamba tunakupa update zote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe ili pia uweze kupata notification ya kila story ambayo inawekwa kwenye akaunti yetu ya YouTube. Peace.